Yes of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo, na niko hapa na breaking news ambayo imenifikia mapema kabisa, nikasema kwamba lazima tuzungumzie story hii ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni pole kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria, viongozi, lakini pia mashabiki mbalimbali. Sasa bana, kuna kocha ambaye amepostiwa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Dar es Salaam Young Africans wakiposti hiyo posti mpumzisha kwa amani, mpumziko kwa amani. Anaitwa Sam Timbe, head kocha wa Young Africa 2010. Na nukuu kilichozungumziwa ni tanzia hii hapa ambayo imetokea mapema kabisa leo hii. Nisikize kwa makini. Tanzia, uongozi wa Yanga Africa Sports Club umepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha aliyekuwa kocha mkuu wa timu yetu Mganda Sam Timbe. Timbe atakumbukwa na wanayanga kwa kiongoza timu yetu kubeba ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA mwaka 2011. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Sasa komenti za wadau zipo hivi, nisikize kwa makini. Hiyo inaitwa akasema ni Laiwa na Laila Juni, wananchi tukutane Chamanzi kesho. Ningesema RIP Grandpa, ningesema rest in peace coach, mwingine rest in peace mzee wetu. Comment zimekuwa ni za huzuni kweli kweli ambazo wamekuwa kimisi na kile ambacho amekifanya, lakini pia nikajaribu kupitia katika Facebook nikamcheki mchambuzi mmoja anatokea pale fomu anaitwa Mua Twaribu, akapitia ukurasa wa Instagram na ndio kwa mtu wa kwanza kuposti posti hiyo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ikasema nisikize kwa makini. Kocha wa zamani wa Yanga Africa amefariki dunia. Timbe, raia wa Uganda, atakumbukwa kwa mengi ikiwemo kuipa Yanga ubingwa ligi ya 2009 2010 na kutwaa taji la Kagame 2011 baada ya kuifunga Simba Sports Club kwenye mchezo wa fainali ya michuano. Mungu ampe hifadhi stahiki Sam Timbe. Comment za wewe anasema lepi kocha wetu apumzike kwa amani. Mwingine sema Allah ampe makazi mwalimu Timbe. Sasa hivi ndivyo ambavyo kifo kilichotokea leo hii. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Naitwa Presenter Rich, hii ni Rich Media. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Kupitia Rich Media ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo, hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Once again, naitwa Presenter Rich.